Sema naye gani?
Anasema nini huyu?
Si wenyewe atuchanganya hapa. Kaita taarifa anasema sijui kuna mtoto wake na Bi Ashura Kiuno amekamatwa, yupo katika kituo cha polisi. Na nikiangalia hapa wanae wote mmetimia. Mmoja ndio hivyo hapa marehemu, mwingine tushazika tayari kitambo, wewe hapo ndio umebaki. Sasa mwanae gani? Eti baba, uweze kutuambia ni mwanae gani?
Kwa mahojiano niliohojiana naye amenitajia kama yeye anaitwa Kichwa Ududu.
Uswahilini kuna vituko ahe, yule mama na watoto.
Kichwa Ududu? We baba,
Uswahilini kuna vituko nyie,
hivi taarifa ambazo unaziongea hapa una uhakika nazo au umeamua kuja kutuchanganya sisi hapa? Nakumbuka awali nimekwambia tupo katika majonzi, tuna msiba. Sasa usije ukaleta mambo ya kizushi kizushi hapa, sisi tunaweza tukakupiga, hatujali kama we ni afande ama ni nani. Baba we.
Hivyo wewe unaona mimi nimekuja hapa kutania? Eh? Si nimeshakwambia mimi ni afisa wa polisi. Kwa hiyo ninavyokuja hapa kuleta taarifa na maanisha. Sijui tumeelewana hapo. Huyo ndugu yenu ametoka hapa ameingia kwenye nchi za watu bila kibali. Na kama mnavyoelewa sheria za nchi yetu, ukiingia kwenye nchi ya watu bila kibali ni kosa sheria. Hivyo basi huyo ndugu yenu amekamatwa na migration, ameletwa hapa Tanzania na baadaye kufikishwa taarifa katika vyombo vyetu vya kiusalama na kwenda kumchukua kumleta kwenye kituo chetu. Kwa taarifa niliyofikishiwa na niliwaambiwa kwamba alivamia kwenye nchi ya watu bila kibali. Kwa hiyo basi nimekuja kufikisha hii taarifa. Mkae mjadili, mfuatilie ndugu yenu. Na kingine, baada ya kufikishwa kituoni kwetu, tumekuja kugundua kwamba ana mafaili mawili ya kesi, moja ya pikipiki na la pili ya simu. Kwa hiyo mkae mjadili wewe pamoja na familia yako, mje mumfuatilie ndugu yenu kituoni. Nadhani mmenielewa na sina lingine la kuzungumza zaidi ya hayo. Mengine tutakutana kituoni.
Oh, ah, Ashura, Ashura Kiuno, Ashura huyo, Ashura Kiuno, Ashura, Ashura Kiuno, Ashura huyo, Ashura Kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe.
Mfinanga, umefika saa ngapi hapa? Mbona hujanishtua ndugu yangu?
Hapana Masalo, sina muda mrefu toka nifike, nina muda mchache sana.
Ah, basi karibu ndani sasa. Maana mimi mwenyewe hapa ndo nilikuwa najiandaa kutoka niende kwenye mitikasi nikachukue mizigo ya watu niende kwenye kukopesha kopesha.
Oh, mimi nafikiri kwa muda nilokuwa nao mshikaji wangu hapa pananitosha. Lakini kama unataka kutoka, mimi nilikuwa naomba uniachie funguo zako. Mimi hata ndani kwako masaa mawili hadi matatu. Maana naona siko sawa, nimevurugwa mzee.
Nikuachie funguo? Mbona unaanza kunichanganya tena ndugu yangu? Mfinanga, ujue kwamba toka tumefahamiana mimi na wewe, hizi tabia za kuja labda na kuacha magetoni kwangu au mimi nakuja nyumbani kwenu kule zilikuwa hamna. Sasa kwani kuna tatizo ndugu yangu mpaka unashindwa kukaa nyumbani kwako unakuja huku kwangu? Au labda umepata kamchepuko unataka uje ukashenyente kwenye nyumba yangu?
Hapana ndugu yangu, haiko hivyo. Lakini mimi kiuhalisia siko sawa siku hizi. Kuna vitu vingi vinanichanganya sana. Hasa kuhusu Shati.
Akaya! Shati? Kwani yule madam bado anakufuatilia tu?
Sijajua kama atakuwa ananifuatilia ama hanifuatilii. Maana ofisini sasa hivi na kama wiki mbili aidha tatu sijafika. Afu ukizingatia bi mkubwa yule nyumbani kwetu hapo juu. Kwa hiyo sijajua kama ananifuatilia au hanifuatilii. Lakini Shati kiuhalisia limekuwa likiniuliza katika wakati mgumu sana. Hasa katika upande ambao
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Unataka nini Shati?
Hivi unahudhuriaga vikao vya wanaume wewe?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa sababu hauna haka, hauna haka Mfinanga. Unataka kujaribu kuvunja makubaliano yetu, makubaliano ambayo tumeyapanga, tumeyaweka mimi na wewe. Naam, kwa kufanya hivyo unaweka wakati mgumu kwenye maisha yako, na unataka urafiki wetu usizidi kuendelea kuwepo. Kumbuka, kipindi tunapeana maagano hayo ilikuwa mimi na wewe, wala hatukumshirikisha yoyote yule Mfinanga. Mwanaume lazima uwe na aka.
Hivi Shati, unanichukuliaje mimi? Kwamba unaniweza sana au unanichukulia kama mpumbavu? Ha? Nisikilize. We bwana wewe, nimeanza kukuchoka. We bwana wewe unazidi kunichanganya kila siku inapozidi kusogea, unazidi kunichanganya na kunivuruga. Unataka familia yangu nichukulieje? Unataka nionekaneje mbele za watu? Ha? Labda nikukumbushe kitu. Kama unakumbuka vizuri, wewe ndio uliniambia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kukuona tofauti yangu mimi Mfinanga. Lakini nikija kuimagine sasa hivi kwa mahesabu ya haraka haraka tu, ni watu zaidi ya mmoja amekuona. Shemeji yangu amekuona mpaka umauti umempata, na maanisha amekufa. Na hata mke wangu amekuona, na nisijui mpaka sasa hivi mwafaka mke wangu unaweza akaishia wapi. Shati, hebu niambie issue imekaaje? Kiamani na usalama, nieleweshe issue imekaaje?
Naam, hiyo imekaa poa sana Mfinanga, lakini haijakaa poa upande wangu. Haijakaa poa kwa sababu unavyokuwa unatumia pesa zangu huwa sikulaumu hata kidogo, lakini wewe peke yako ndiye unayeongeza malawama juu yangu mimi Mfinanga. Kipi nimekukosea kiumbe wa watu? Kitu gani nimekufanyia Mfinanga? Laiti kama ungelijua na kuandalia safari nyingi ya kuwa na fedha, usingenilaumu mimi na kuandalia wewe mazingira mazuri, na wewe watambua mimi bila kuchenyega, wewe huwezi kuwa na mazingira mazuri. Kwa nini Mfinanga unataka safari yetu iwe ngumu kiasi hicho? Hapana, punguza. Hautakiwi kuwa na haraka. Mambo mazuri hayahitaji kuwa rafu. Wewe ni binadamu, mimi ni kiumbe. Kuwa makini Mfinanga, ili safari yetu iendelee kunoga.
Hivi umeelewa swali langu nililokuuliza? Nimekuuliza hivi, uliniambia kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kukuona tofauti yangu mimi Mfinanga. Inakuwaje shemeji yangu pamoja na mke wangu wamekuona na bado unaendelea kufanya movement ambazo zinaweza zikasababisha watu wengine wakakuona? Kwa nini?
Nikwambie kitu kimoja, mimi ni kiumbe ambaye ninaweza kuonekana pale tu ambapo nakaribia au nakuwa nimeshafanya uchafu, na maanisha nimeshafanya mapenzi. Lazima nionekane na yoyote yule, na ndiyo maana mimi nikaonekana kwa marehemu, mimi nimeonekana kwa mke wako, na inabidi utambue, tumia akili yako kuwa mimi ninaonekana kwa sababu ninakuwa tayari nimeshafanya uzinzi, ninakuwa tayari nimeshakuwa mchafu.
Vipi Mfinanga, mbona unaongea peke yako hapa?
Naongea peke yangu?
Finanga, unachanganyikiwa au? Hamekukutaka kubikete mbuli. Afu wewe sasa Mfinanga wewe, ukipigwa vizuri utasema kwa nini unachanganyikiwa.
Wewe kichwa dudu. Kichwa dudu.
Sister. Oh, kakako niko mabovu ujue, kakako niko mabovu ujue sister. Oh, mlamu. Mlamu. Mamangu ASHURA KIUNO yuko wapi ujue? Ombeni mje kunitoa huku, mimi niko mabovu ujue sister, huku pabaya huku. Oh, sister, nitoeni basi huku, niko mabovu ujue. Oh, kabula sema mwanseta majana bugulera gukode. Kuniko pabovu ujue sister, uchukulie poa ujue sister, ukuchukulie poa ujue huku sister ujue. Oh.
Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila pande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robari afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande.
Aya Ashura.
Kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji ya Kitanzania ya mwaka 1995, mtu yeyote atakayevuka mipaka ya Kitanzania bila ruhusa ama kibali maalum atakuwa ametenda kosa la jinai. Adhabu yake inaweza ikawa kwenye kifungo 31 mabano. Adhabu ya kosa hili kama ilivyopitishwa kwenye kifungo cha 31, adhabu yake inaweza ikawa faini shilingi 100,000 au jela miaka 3 au vyote kwa pamoja.
Binti Chekinywa, unaweza kuwa na akiba 100,000?
Mimi sina.
Twende nje tukazungumza kidogo.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Sasa tunafanyaje hapa nafikiri? Ni mwenyewe hapa pesa mia mbovu sina mfukoni hapa. Sasa sijui utafanyaje ndugu yako ili atoke huko.
Mimi naona ni bora tumpigie mjomba. Kwanza hajui kabisa kama kichwa dudu uko hai. Tumpigie simu, tumueleze kila kitu. Alafu ndo atajua cha kufanya. Alafu isitoshe, mjomba yupo kwenye mambo ya serikali. Atafanya kila kitu.
Sasa mjomba wangu anatusaidia wakati upo huko.
Wewe nisikilize mimi. Ngoja nimpigie simu alafu utaona.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura.
Mjomba, huko kuna tatizo.
Kasemaje?
Kasema tumpelekee simu afande.
Twende.
Oh, ah, Ashura. Ashura Kiuno, Ashura huyo.
Afande, afande, afande. Samahani bwana kidogo.
Samahani, kuna mtu anataka kuongea na wewe mara moja. Tunaomba msikilize.
Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Halo?
Heshima yako hapana. Sawa. Naomba mnifuate.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Odi. Dada, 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 usilie sana. Utamkufuru Mwenyezi Mungu dadangu. Sasa unavolia sana hivi, unaenda kumkufuru Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kazi ya Mungu haina makosa.
Mama usilie, nyamaza.
Dadangu, muda huu sio wa kulia. Unanielewa? Muda huu ni wa kukaa mimi na wewe chini na kumwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kifo kimeumbwa na kila mmoja ataonja mauti, kila mtu ataonja mauti. Dada nisikilize, huu muda sio wa kulia sana. Huu muda ni wa kujadili mimi na wewe tunamaliza vipi hili swala la msiba. Basi. Na mwanao kwanza yuko wapi?
Hayupo, kuna msiba kule kwa Ashura Kiuno, kwa hiyo ndo kaenda kule, lakini taarifa ya msiba anayo.
Mtihani juu ya mtihani. Dada, jikaze kwa sababu wewe ni mkubwa.
Shangazi! Shangazi!
We vipi?
Dadangu, umeweza kuishi na huyu binti? Umeweza kuishi naye lini? Huyu binti mimi nataka nifundishe kwanza adabu, nimpe adabu. Atambue umuhimu wa baba. Lakini wewe umeamua kuishi na maovu, si ndio maana yake? Haya ni maovu. Huyu binti inabidi dunia imwadhibu. Amenikera sana, ameniudhi, amenitia aibu mtaani. Mtoto wa shehe ana ujauzito. Umeamua kuishi naye. Si ndio maana yake?
Kaka, huyo sisi si binti yetu. Eh? Nimemkuta mitaani kule anazagazagaa, kamekonda, kamenyorodoka. Namuuliza vipi, ananiambia baba mimi amenifukuza, hataki hata kuniona nyumbani kwake. Wewe ulitaka mimi nimwache kama ulivyomwacha wewe? Nimemchukua binti yangu na kurudi naye hapa. Hata hivyo nilitaka nije nyumbani kwako nikuelezee. Lakini kwa bahati mbaya umetokea habari ya msiba. Twende kwanza tukazike, tukisharudi basi tutazungumzia masuala ya huyu binti. He? We kaka, kaka, mbona unaondoka? Ehe, na wewe vipi? Unakuja na kelele tu. Nini?
Shangazi, kichwa ududu yuko hai.
Kichwa dudu yuko hai?
Kilichokuita ni wewe utumie hekima sasa. Kakako ndo anaandikisha andikisha huko mtoke. Lakini mimi sitaongozana na nyinyi. Nataka niende nyumbani kwanza, kama unavyojua. Kuna hapo kumetokea matatizo ya msiba kijijini, kwa hiyo inabidi nifike nyumbani. Tukapange pange ratiba ni jinsi gani tutafanya. Ila sasa pindi mtakavyokuwa mmeondoka nyumbani, usimwambie kaka yako kama mdogo wake Lolo naye amekufa. Na akitaka kujua kuhusiana na mama yake, mwambie wamesafiri kidogo na Lolo ameenda kijijini. Kwa hiyo jukumu la kutangaza sijui msiba ni yeye mama yake atakavyorudi atautangaza, au kama kutakuwa na heri huko basi kuwe na heri, maana anavyosema yeye huo msiba si wa kawaida, ni shiriki imefanyika. Kwa hiyo katika hilo nakusisitizia mke wangu, umeelewa eh?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Leo unaponijibu kwa heshima naona kweli mke naye. Haya, sawa. Sasa mimi hapa ngoja niongozane na mjomba nyumbani. Na mjomba mwenyewe si yuko wapi huyu? Ninapenda kunywa ile. Na jana nilikuwa namwambia kabisa maswala ya kula magimbi mengi mengi achana nayo. Magimbi kawaida yake ukishakula yanatengeneza gesi, na gesi hiyo sasa inakuletea effect ya kunya kunya kila mara. Sasa hivi yupo chooni, kituo cha polisi hiki. Watamfungia na yeye kwa kosa la kuchafua choo. Oh, haya. Wewe ngoja nikamchukue, tuondoke huko tuongozane.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Kuba Basenge washamba nyie. Yaani mnaniona tena kila mtu pumwilu huku na huku. Vitako vinawapwinta pwi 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 pwi. Oa, mko mnajua mimi nitafia huko South Africa. Oa, nimerudi sasa. Mimi ndo kichwa ududu. Ukimsikia mwingine photocopy, mtoto wa ASHURA KIUNO original. Sasa nisikilizeni, nipo pale kwa ASHURA KIUNO. Mnaniona mnanikimbia kimbia nini kwani nanuka mavi au mnijui? Mimi mambo ya kijinga sipendi, mimi mambo ya kishamba kama hao mimi siyataki. Nyie vipi mnanitia nuksi kama hivyo? Au nini tena? Nyie vipi? Sasa nimerudi. Kama unanidai, kama unataka kitu chochote, njoo pale kwa ASHURA KIUNO. Utanikuta nimejaa tele kama pishi la mchele.
Ah? Au sio? Ina maana kuingia tu mtaani tu dakika 5 tu mtaa mzima utakayojua kama wewe umerudi, si ndio eh? Alafu je, mimi kaka nishachoka. Hii mara ngapi nakutoa kituo cha polisi? Mara ya kwanza nimekutoa, mara ya pili nimekutoa, hii mara ya tatu blaza. Hey, nakuacha kauzee kule kule. Mimi nishachoka habari za kuja kituo cha polisi pale. Sio pale, pale sio kwetu pale. Unaona paona pazuri kwako sio kwangu mimi. Alafu usisahau kama mimi nimeolewa, umenyelewa eh? Unanitia nuksi tu pale. Twende nyumbani.
Ah, unanichamba au sio? Eh? Kwa hiyo unaona sifa mzuri hapa, watu wananiona wananikimbia kimbia au sio? Uone kama antia nuksi. Wewe sikiliza wewe tukunyema. Mimi sio kupigwa pigwa kelele kama hivyo. Mimi ndo maana sipendiki nikiwa kituo cha polisi mnifuata nyie wapuzi wapuzi. Napendaga aje mwenyewe mama yangu mpendwa ASHURA KIUNO. Yeye ndo mama yangu kabisa. Hata akinitoka kituo cha polisi ananiuliza mwanangu umekula? Kama sijakula nichukulia chakula napita mtani na kula. Hiyo ndo upendo. Wewe unanitoa pale kituo cha polisi hata hujali kama mimi nimekula au sijakula. Unajua mimi nimekaa siku ngapi pale? Wewe sikiliza. Usiniletee mambo hayo ujue. Au sio? Wewe binti Shekinyu wewe, maana nikuita jina la marehemu baba kabisa. Maana wewe unaonekana kabisa mbele na nyuma kama baba. Ndio maana umefanana marehemu baba. Chana na mimi.
Ah, kaka mimi nimefana marehemu baba jamani. Jamani. Ah, kaka unanikosea.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Yaani blaza za dharau mwenyewe nazifagilia vile vile. Yaani sijapenda hata kidogo. Kaka wewe kuniambia mimi nina shepu kama ya baba?
Aya Ashura.
Kweli? Yaani da, yaani imeniuma sana ise, imeniuma. Yaani na mshepu wote unaokuwa nao. Eh? Nojalo na ASHURA KIUNO. Yaani ningejua ni bora tu ningekuacha kituo cha polisi ukanyia debe huko. Kaka gani wewe? Kaka kila siku mitatizo tu, kila siku kituo cha polisi kama umezaliwa kule. Ah, ningejua bora tu ningekuacha.
Kuba Basenge. Bahati yako umerudi hatua moja nyuma. Yaani nilipanga nikutebonga kama mbao kwenye mishavu yako niipuputue. Wewe nisikilize. Mimi chambo kama hiyo sitaki. Sitaki kabisa. Kwani nimeamini mchawi ndugu. Yaani mimi nikipata mtoto akikuita shangazi wewe, shangazi wewe lazima uwe mchawi kwa sababu watu wengi wanasema mashangazi wachawi. Kwa hiyo kunitoa mimi kituo cha polisi pale kaloka na kuuma kana kunyorongota. Hizo dharau hizo. Kunichamba chamba mitaani kote joka mimi nimetoka kituo cha polisi nini sasa? Eh? Wewe nisikilize. Mimi depo kama hizo sistaki. Sistaki kabisa. Na kama ujinga kama ndio hivyo unaoendeleza hapa, yaani hata uko nyumbani nyewe siendi sasa, siendi.
Ha? Kaka hapa nyumbani lazima uende. Nyumbani lazima uende. Kumbuka kuna dawa za kuoga. Umetoa kituo cha polisi umekusanya minuksi yako kule. Baba, hapa nyumbani lazima uende.
Hapo binti Shekinyo wewe, usitake mimi mdomo wangu unge maneno mabaya hapa. Kwa hiyo ushanikera unajua mamangu ASHURA KIUNO kabaki kule hapo hata hajafika huku. Siendi, naenda kwa Mount Hai.